Mtazamaji wa Global TV, historia ya utoaji wa huduma za afya katika jiji la Arusha unaendelea kuandikwa kila kuitwapo leo. Leo tupo katika kituo cha afya cha Daraja Mbili na mwenyeji wetu ni mganga mkuu wa jiji la Arusha Dr. Simon Chacha, ambaye yeye anatuambia leo wanaelekea kwenye zoezi la ufanyaji wa upasuaji kwa mama mwenye mtoto tumboni.
Leo tumezindua upasuaji kwenye kituo cha afya cha Daraja Mbili. Hichi kituo kilianzishwa 2017 na kilijengwa majengo kutumia fedha za makusanyo ya ndani, na tukawa na hichi chumba cha upasuaji. Tulikuwa tumenunua baadhi ya vifaa ambavyo tulifikiri kwamba vingeweza kusaidia, lakini juzi tumepata msaada pia kikakamilika vifaa. Huo msaada tumepata kutoka kwenye shirika moja inaitwa Project Cure. Wametupa kitanda, mashine ya kutolea dawa za usingizi na baadhi ya vifaa ambavyo viko kwenye hiki chumba. Sasa kwa maana tumepata huo msaada, umetulazimisha sasa kuanza kukamilisha maeneo mengine, kwa maana madaktari, watoa usingizi, na leo tumeanza huduma rasmi. Kwa hiyo kuanzia leo kuendelea, kituo hichi kitakuwa kinatoa huduma za upasuaji, lakini lengo kubwa, kwa maana changamoto ya miundombinu mingine, tutakuwa tunatoa kwa mama wajawazito. Hadi hapo tutakapopanua kituo kwa kuwa na wodi zingine, tutaweza kutoa hizo huduma. Na leo kwa siku ya kwanza tutawafanyia kina mama wawili, mmoja ndio tayari tumeshamfanyia na mwingine anaandaliwa kwa ajili ya kumfanyia. Kwa madaktari uzuri tayari wapo, na mmoja ndiye ametoka shule juzi na wengine wawili watakuwa wanapangiana zamu za kufanya upasuaji. Kwa hiyo ni toe tu rai kwamba wananchi sio lazima wajue kama ni Mount Meru au Kaloleni na Levolosi. Hivi vituo tayari ni vitatu, na tukimaliza hiki tunatarajia kuanza kutoa huduma ya upasuaji kituo cha afya Murieti ili kupunguzia adha wananchi umbali wa kutembea. Sasa hivi tuna vituo vitatu, maana Levolosi, Kaloleni na hiki ni kituo cha tatu sasa cha Daraja Mbili. Lakini soon kituo cha afya cha Murieti nacho kitaanza kutoa huduma, lakini tunaendelea kuboresha na vituo vingine kuvijengea uwezo wa kuwa vina uwezo wa kutoa huduma ya dharura kwa mama wajawazito.
Ilikuwa ni timu na madaktari wangapi?
Tuko madaktari wawili, Daktari Dr. Mgeta na mimi mwenyewe Dr. Chacha ndio tunashiriki kufanya operation, lakini pia tuko na wauguzi na mtaalamu kutoa dawa za usingizi.
Hapa ni ndani kwenye chumba ambacho kitaalamu kinafahamika kwa jina la theater, ambapo ndipo operation hii inafanyika ya kuokoa uhai wa watu wawili, mama ambaye tumboni ana mtoto, lakini pia mtoto aliyopo tumboni mwa mama huyu. Madaktari wote wako bize, wenye sindano, wenye mikasi, lengo ni moja tu la kuokoa uhai wa watu hawa. Baada ya zoezi hilo, Dr. Chacha anatuletea majibu ya kile kilichotokea kwenye chumba cha upasuaji.
Upasuaji wetu kwa huyu mgonjwa wa kwanza tumetumia dakika 45 kwa maana kwenda kumtoa mtoto mpaka kumaliza na kumtoa mama kwenda kwenye chumba cha recovery.
Kwa siku ya leo mnatarajia kupasua wawili peke yake?
Kwa maana siku ya kwanza tuliandaa mama wawili, lakini ikitokea dharura tunaendelea, maana tumeanza rasmi.
Anashukuriwa Mungu na hongera kwa madaktari na hongera pia kwa mama ambaye ameongeza idadi ya Watanzania duniani kwa kutuletea mtoto mzuri huyo hapo. Kutoka Arusha hapa kwenye kituo cha Daraja Mbili, mimi ni Korumba Lebabas wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.